Uhali gani na karibu kwenye Mshike Mshike Viwanjani. Yes, ikiwa leo ni Novemba 23, 2019, tuna mengi ikiwemo Ligi Kuu Tanzania Bara, EPL pamoja na La Liga, bila kusahau pambano la Hassan Mwakinyo. Yote hayo ni ndani ya Mshike Mshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ali na moja kwa moja tuanze na Ligi Kuu Vodacom Tanzania Bara, VPL. Mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara Simba Sports jioni ya leo wamezima uasi uliokuwa umeanza kuletwa na Ruvu Shooting kwa vigogo wa soka hapa nchini. Wakifahamika kwa jina la utani la Lunyasi, Simba wameshinda magoli 3-0 uwanja Uhuru na kuzuia harakati za vijana hao wa Mlandizi ambao kupitia msemaji wao Masau Bwire walijinasibu kuzifunga timu zote zilizoshiriki mashindano ya kimataifa, huku wakiwa tayari wameshawafunga Yanga, KMC na Azam FC. Miraji Athman Madenge na Tyron dos Santos da Silva ndio waliopeleka chereko Msimbazi na kupeleka kilio Mlandizi. Hashim Ibwe ndiye aliyeutangaza mchezo huo moja kwa moja kutoka uwanja wa Uhuru.
Tyron Santos Silva kama ilivyokuwa kwa Wilka Enrique kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya JKT Tanzania. Meddie Kagere naye anapima uwezo wake upande wa pili, Kahata Francis Silva! Kuna tatizo. Anafuta kuonyesha kwamba hakuna madoa kwake na kufunga ni kawaida yake Miraj Athumani Sheva.
Baada ya mchezo huo, nahodha wa Ruvu Shooting Fulu Zulu Maganga na shujaa wa mchezo wa leo Miraji Athman wakielezea mtazamo wao kuhusu mechi hiyo.
Tatizo lilikuwa makini tu katika timu yetu, ndio lilikuwa tatizo sana. Tulikuwa tupo makini, lakini mpira tumecheza vizuri tu, wametuwahi kutufunga, ndio mpira inakuwa.
Kwa upande wangu changamoto hiyo ndio changamoto kubwa, kwa sababu kuna watu wenye experience wakina Kagere wakina nani, lakini mwenyewe sikati tamaa, najitahidi kama hivyo, chance nikipata nafunga, ndio hivyo.
Huko Mwanza, nahodha wa Mbao FC Saidi Hamisi Junior amelalamikia kusimama simama kwa ligi kuu kwamba kunapozesha utamu wa mashindano kwa sababu timu hupoa jasho kila wanapoanza kuchemka na kushika kasi. Akizungumza kwenye mahojiano baada ya mchezo dhidi ya Azam FC jioni ya leo, Junior amesema kusimama kwa ligi mara kwa mara kunapunguza msisimko na ushindani.
Napenda kama kutoa maoni yani kwenye bodi ya ligi. Ligi inakuwa inaenda sio vizuri. Tulianza momentum vizuri kama unafuatilia, tulicheza game vizuri za nyumbani tukawa tunapoteza, tukaenda wetu tumeshinda game mbili mfululizo, ligi ikasimama. Automatically lazima ile momentum mliokuwa nayo mkirudi kuanza ligi mnaanza tena chini. Wakati tulikuwa tushakaa juu tumekaa vizuri. Kwa hiyo kikubwa tukiwa tunacheza mechi mfululizo, ligi iko constant, watu wanaenda vizuri. Lakini hivi mnacheza mechi mbili kama leo tunacheza leo tunacheza kesho kutwa nasimama mwezi mzima. Timu inakaaje? Ligi haiwezi kuwa vizuri tukiwa tunacheza hivi.
Katika mchezo huo Azam FC walishinda bao 1-0, goli la Azam likifungwa na Yakubu Mohamed aliyefunga mithili ya mshambuliaji wa fainali za AFCON.
Yakub Mohamed Kafinya, Yakub Nakadani, bao la kwanza kwa Azam Football Club. Yakub Mohamed anatoka ulinzi wa kati kwenda kusaidia mashambulizi na anaweka mpira pale kambani, anamwacha Abdallah Makangana akiwa hana la kufanya. Bao la kwanza kwa Azam Football Club.
Bao tamu kweli kweli, unaweza ukaitumia bao hilo kwenda kusajili laini yako ya simu ya mkononi. Licha ya kufunga bao hilo, Yakubu pia alihakikisha bao lake halirudi baada ya kuokoa mkwaju uliokuwa ukielekea wavuni kufuatia kipa Mwadini Ali Mwadini kujichanganya na mmoja wa walinzi wake na kumpa nafasi mshambuliaji wa Mbao FC.
Kwa Emmanuel Charles kaujaza tik-tak, yule anapoteza nafasi Mbao.
Hata hivyo, Mbao watajilaumu wenyewe baada ya kupoteza mkwaju wa adhabu ya kubwa, yaani penati, kufuatia mpigaji Waziri Junior kupiga shuti la mwendo kasi.
Tumepoteza mchezo wa nne nyumbani, lakini angalia tumepoteza kwa timu gani kwanza leo. Na angalia
Kaujaza tik-tak, yule anapoteza nafasi Mbao.
Haya, mwamuzi kutoka kule Katama anasema huo ni mkwaju penalty. Pengine fursa kwa Mbao. Waziri Junior anapoteza mkwaju penalty. Ha? Hey.
Baada ya mchezo huo, makocha wasaidizi wa timu zote mbili kwa maana ya Azam FC na Mbao wakazungumzia mchezo huo.
Tumepoteza mchezo wa nne nyumbani, lakini angalia tumepoteza kwa timu gani kwanza leo. Na angalia tumetengeza vipi leo, tumefunga kwa njia gani. La kwanza lazima uangalie. Kila mechi ina strategy zake. Tumepambana, tumekosa mpaka penalty, tumekosa nafasi. Kwa hivyo kila siku inaonekana faida gani kucheza mechi ya nyumbani. Naamini mechi ijayo hatuwezi kupoteza tena kwa timu yetu inavyokuwa kila siku inavyo improvement.
Pata point 3, lakini mchezo haukuwa rahisi. Haukuwa rahisi kwa mawili matatu kwa sababu timu yetu hapa nyuma mwenendo wake haukuwa mzuri sana. Kwa hiyo tuna tension kiasi fulani tunavyoenda katika mchezo, lakini kadri tunavyokwenda tunajaribu kupoza tempo ya wachezaji kulingana na matokeo tuliopata nyuma huko. Sasa bado tumetengeneza nafasi nyingi, tumeshindwa kuzitumia. Ni kitu ambacho tumefanya kazi na bado tutaendelea kufanya kazi tuhakikishe kinakwisha kabisa katika forward line yetu.
Bwana, huko Mbeya mashabiki wa klabu ya Mbeya City wamekerwa na hatua ya timu yao kuendelea kufungwa kwenye uwanja wa nyumbani baada ya timu hiyo kupokea kipigo cha goli 1-0 kutoka kwa wauza alizeti wa Singida, huku wakimtaka kocha Juma Mwambusi pamoja na benchi lote la ufundi kuachia ngazi. Goli la Emmanuel Manyanda dakika 85 ndiyo limekuwa chanzo cha vurugu zilizosababisha jeshi la polisi kuingilia kati kumwokoa mwalimu. Kakuru Msimu alikuwepo uwanjani na hii ni taarifa yake.
Mara baada ya mpira kumalizika, uwanja wa Sokoine ukageuka kuwa uwanja wa ndondi. Hii ni kutokana na hasira za mashabiki waliokuwa wakimzonga mwalimu Mwambusi wakimtaka kuachia timu yao. Kufanya vibaya kwa Mbeya City imekuwa ni matokeo hasi kwa mashabiki. Bila hiana, wameonekana kukerwa na hali hiyo na hivyo kutoa ya moyoni.
Timu kwa mfano Singida United ni timu ambayo ni size yetu ya kuifunga. Nashangazwa na kitendo cha kwamba Singida anakuja kuchukua point 3 hapa. Mwalimu, wachezaji wa msingi wa muhimu amewaacha bench. Wanakuja kuingia dakika za mwisho waende kufanya nini? Kwa mimi ninachotaka kusema, mimi kama mimi mwalimu, hii timu imemshinda. Aiachie timu, aachie ngazi, aachie ngazi kabisa kwa sababu hawezi.
Achie ngazi. Napenda kuongea, naumia sana mimi Mbeya City ninavyofungwa. Yaani hadi mnavyoniona tusema tunashindwa kutoka machozi. Yaani Mbeya City mimi huyu kocha tu huyu Mwambusi aondoke, atuachie sisi timu yetu. Sisi ndio tuna uchungu, leo achekwe barabarani huko. Tunachekwa sisi tukivaa jezi, au sio? Sisi ndio tunachekwa barabarani huko. Mambo benchi lote la ufundi lote liondoke tu na viongozi upya tu katibu sijui nani wote waondoke, au sio?
Na hapa sasa hivi nimemwambia Mwambusi moja kwa moja, nimemshika kidole. Nimemwambia mzee, kwa utaratibu wako au kwa heshima achia timu. Ananijibu anasema tafuta mwalimu. Kwani timu haiwezi kutafuta mwalimu? Haikuwa na mswazi humo. Kwani anatufanyia hivi? Na kama ana mpango, na sio Mwambusi tu, hata viongozi kama ana mpango wa kuishusha timu watuambie mashabiki tusihangaike.
Lakini nini kauli za walimu wa timu zote mbili mara baada ya kumalizika kwa dakika 90?
Nimesema kuna watu wengi wameniuliza kama nilikuja kucheza na Mbeya City nitafanya nguvu. Hapana. Fikra yetu, fikra kama timu, philosophy ilikuwa tupate pointi 3 tu tujikwamue kidogo. So nategemea kama tutaendelea vijana kupata pointi ya leo, nategemea kama ita build kujiamini kwa vijana, watajiamini. Nategemea kama tunaweza kuendelea kwenye mfumo mzuri.
Inauma kwa sababu inauma sana mwenyewe, hakuna mtu ambaye anakubali kupoteza. Kwa hiyo wao wana haki yao ya kuongea, kwa sababu mwisho wa siku na wao wanakuja kutusupport sisi, na hapo tunapopata matokeo sio mazuri inakuwa inauma sana, sio wao, hata mimi mwenyewe naumia.
Pointi 3 kwa Singida United inayonolewa na mwalimu Ramadhani Nswanzurimo aliyetupiwa virago na Mbeya City imeongezea morali wachezaji wa timu hiyo, huku akiamini kuibuka na pointi 3 nyingine dhidi ya Tanzania Prisons mapema wiki ijayo. Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Nikwambie tu kwamba mpira hauna shukurani, wanasema hivyo Waswahili. Mwambusi ndiye ambaye aliyeipa heshima timu hiyo ya Mbeya City mwaka 2013. Na baada ya kukamilika kwa raundi ya 12 hii leo, msimamo wa ligi kuu ni kama hivyo ambavyo unaonekana. Simba yupo kileleni akiwa na alama 25, Kagera Sugar nafasi ya pili akiwa na alama 23, Lipuli nafasi ya tatu alama 18. Na waliobaki huku chini wanaonekana hivyo: Ruvu Shooting nafasi ya 11, Coast pamoja na Singida licha kushinda leo lakini bado anaburuza mkia. Wa Makonde wenzangu Ndanda pia hali wanachechemea chechemea. Naam, huu ni mshike mshike viwanjani, tutarejea. Yes, tumerejea tena, bado tunarindima kwenye mshike mshike viwanjani, na sasa tugeukie michuano ya CECAFA. Timu ya taifa ya Tanzania ya wanawake Tanzania Bara Kilimanjaro Queens imetinga fainali ya kombe la CECAFA baada ya kuondosha Uganda kwa bao 1-0 kwenye nusu fainali kali iliyofanyika leo dimbani Azam Complex. Mchezo huo ulioshuhudia kipindi cha kwanza kikimalizika kwa suluhu uliamuliwa kwa kipindi cha pili na bao la mkongwe Asha Rashid maarufu kama Asha Mwalala.
Mwana Hamisi Omari, Asha iko peke yake huku, kamuona Mwana Hamisi Omari, risha ndani huku, nafasi ile, amemuona Asha Rashid Mwalala na wanyanyua wa Tanzania. Jioni, usiku, kuku wakiwa tayari wamesharudi bandani, bata wameweka mstari, wanarudi kwenye banda lao. Kigiza kimekuwa na rangi ya udhurungi.
Mapema majira ya saa 8 mchana Kenya ilitinga fainali baada ya kuwavurumisha Burundi kwa mabao 5-0. Hii ina maana kwamba Kenya ndiyo itakayokutana na Tanzania Bara kwenye fainali itakayofanyika Jumatatu hapo hapo Chamazi Complex.
Lima kaitupia mbali kule, mchawi mbio, mtu anataka kuondoka na mpira wake hapa, ataondoka nao, kamfinya mmoja, katoa assist nzuri ile, goli la tano. Assist nzuri sana ameitoa Gentrix. Gentrix Shikango ametoa assist maridadi sana kwa kiungo mkabaji.
Bao la tano kwa timu ya taifa ya Kenya.
Na kiungo mkabaji yule akufanya ajizi.
Katika hatua nyingine, katibu mkuu wa CECAFA Nicholas Musonye amesema kesho chombo hicho kitaendesha draw ya makundi ya mashindano yake ya wanaume na vijana chini ya umri wa miaka 17 atakayofanyika Uganda kuanzia Disemba 7 mwaka huu.
Kesho tuko na mambo mengi ya kufanya. Tuko na draw ya wasichana under 17 na Itafanyika Uganda mwezi ujao.
itakayofanyika nchini Uganda.
Pia tutakuwa na draw ya Senior Challenge Cup Ya wanaume.
ya wanaume.
Na katika hii Senior Challenge Cup tumealika timu ya TRC, Democratic Republic of Congo. Watakuwa na sisi katika hiyo Challenge Cup tutayofanya Uganda kutoka tarehe 7 mpaka tarehe 19 mwezi ujao.
Draw hiyo itakuwa mbashara ndani ya Azam Sports 2 kuanzia majira ya saa 9 kamili jioni. Wakati mashindano ya wanawake yakiingia hatua ya fainali, zimebaki wiki mbili kabla ya kuanza kwa mashindano ya wanaume yatakayofanyika nchini Uganda kuanzia Disemba 7 mwaka huu. Kuelekea mashindano hayo, wana fainali wa msimu uliopita Zanzibar Heroes wanaendelea na mazoezi ya kujinoa. Akizungumza na Azam Sports, kocha wa makipa wa timu hiyo amesema tayari wachezaji 23 wanaendelea na mazoezi, akiwataka wadau wa soka kuendelea kuiunga mkono timu hiyo ili iweze kufanya vyema katika mashindano hayo.
Kubwa tunaambia masponsa wajitokeze kuisaidia timu kwa sababu mambo yote, kwa sababu timu ni sponsor, na tukipata sponsor na zidi timu itakuwa mzuri, Itakuwa tofauti hata mwaka jana ilipokwenda kidogo masponsa mpaka wanakuja kutokeza mwisho, lakini wakianza mapema itakuwa ni nzuri. Na mashabiki nawaambia wakiuzo timu ni nzuri, lakini mashindano unajua kuna kushinda na kushindwa, lakini tunakwenda kushinda.
Tuko vizuri mpaka sasa hivi, wachezaji tunapokea program vizuri kwa walimu wetu ambao wanatufundisha na sisi tunaifanyia vizuri kwa sababu iweze kutusaidia katika mashindano yanayoendelea, na wachezaji wote wako vizuri isipokuwa mmoja tu bado kidogo hali yake inaonekana hajatengenea, lakini bado yuko kwa dokta. Nafikiria kesho kesho kutwa ataanza mazoezi, lakini tuliobakia sote tuko vizuri kwa ajili ya mashindano.
Mara hii tunaenda kumalizia tulipofikia. Kwa hiyo naweza nikasema tunaweza kuwaomba washabiki au wadau wa mpira au nchi nzima kwa ujumla, watu wote wa nchini wasiwe na hofu wala wasiwe na wasiwasi kwa timu yao ya nchi, kwa sababu ni timu ya kila mmoja ni timu yake katika nchi hii, ni kila mmoja ni timu yake. Hii ni timu ya watu wote.
Mkuu Kassim Majaliwa anatarajiwa kuhudhuria pambano la ndondi kati ya Mtanzania Hassan Mwakinyo na Mfilipino Arnel Tinampay Novemba 29 mwaka huu. Mjumbe wa kamati ya uratibu wa pambano hilo utakaofanyika uwanja Uhuru, Anton Ruta, amesema Waziri Mkuu Majaliwa amethibitisha kuwa atakuwepo katika mpambano huo unaosubiriwa kwa hamu na Watanzania wote.
Na vile napenda tu kuongea kwamba mheshimiwa, kati ya baadhi ya viongozi wakubwa ambao tutakuwa nao tarehe 29 kwenye uwanja wa Taifa, Waziri Mkuu tayari amesha confirm kwamba yeye atakuwepo. Kwa hiyo naomba Watanzania kwa wingi tuje tumsupport hata kiongozi wetu, kwa sababu atakapokuwepo pale na sisi tukiwepo nyuma yake, basi inawezekana bondia wetu Hassan Mwakinyo akajua kweli Watanzania wako nyuma yangu na akafanya vizuri.
Ruta amesema mapema kesho katika viwanja vya Leaders mabondia Hassan Mwakinyo na Tinampay watakutana kuonyeshana tambo zao kabla ya kuvana Novemba 29 mwaka huu.
Kesho Pati Gazeti inaanza, tunasema kama ni sinema basi kesho itakuwa ni trailer ambao mabondia wote watajimwamba fai pale. Tutamuona bondia gani mwenye uwezo wake, yani unaweza kawaona tu kwa jinsi, kwa sababu watafungiwa ulingo kila kitu. Kila mtu atafanya vitu vyake pale mbele ya watu, watu wamuone kweli wewe unayaweza au huyawezi. Na kutambiana kwa hapa na pale. Hali kadhalika kutakuwa kuna mambo ya kupima vipimo vyote tuseme, ikiwemo mambo nini, madawa ya kutunisha misuli, vitu kama hivyo, na vipimo vingine vyote vitafanyika kesho, na mabondia wote wa utangulizi kesho watakuwepo.
Tukio hilo ni saa 5 na ni bure kabisa pale katika viwanja vya Leaders. Kwa hiyo Mwakinyo usinywe alkasus, usije ukagundulika kama umetumia vifaa vya kuongeza. Shabiki wa Taifa Stars anayeishi Uingereza Bongo Zozo amesema Watanzania hawana sababu ya kuwa wanyonge licha ya kupoteza dhidi ya Libya kwa sababu wana sababu nyingi za kutembea kifua mbele. Akizungumza akijiandaa kurudi Uingereza, Bongo Zozo amesema pamoja na sababu zingine, baridi kali nchini Tunisia yawezekana ilichangia kuwadhoofisha Taifa Stars.
Matokeo na uzalendo ni vitu viwili tofauti. Mimi mapenzi yako pale pale kwa Tanzania, na baridi ilituponza sana, sijui ilikuwa baridi kuliko hata Makete, unaona. Nimependa kwamba wachezaji waliko karibu na mimi, niliweza kuchukua clips na video, naona bora kwa nini tusilalamike siku ya leo tukiwa Cameroon mwaka ujao. Tusijisahau kwamba tumefuzu kwenye finali za CHAN. Tusisahau kwamba kwa mara ya kwanza kwa historia ya Tanzania kuna Mtanzania amefunga kwenye Champions League. Tusisahau yani kazi nzuri tulizofanya. Kwa vyote mimi nilipewa chance ya kupiga kelele na kufanya fujo isiyoumiza, na chance bado ipo. Unaona, hakuna msiba, hakuna mtu aliyekufa. Unaona, bado tuko hai na mtaniona tena kwenye mechi nyingine ijayo. Tuko namba ngapi kwenye daraja ya group yetu? Sio namba 2. Tulalamike nini?
Saa 5 usiku wa leo bara la Amerika Kusini na sehemu kubwa ya dunia itasimama kupisha fainali ya ligi ya mabingwa barani humo kati ya mabingwa watetezi River Plate kutoka Argentina dhidi ya Flamengo kutoka Brazil. Fainali hiyo ambayo itakuwa ya kwanza kuchezwa kwa mkondo mmoja kwenye uwanja huru itafanyika mjini Lima nchini Peru baada ya kuhamishwa katika mji wa awali wa Santiago, Chile kufuatia machafuko mapema mwezi huu. Yakifahamika kama Copa Libertadores, ligi ya mabingwa Amerika Kusini ndiyo mashindano barani humo, na miaka yote fainali yake ilikuwa ikifanyika katika mikondo miwili ya nyumbani na ugenini, lakini mwaka huu utaratibu umebadilika. Jose Mourinho ameanza vyema kibarua chake kipya kaskazini mwa London baada ya kuiongoza timu yake kushinda mechi ngumu dhidi ya gonga nyundo wa mashariki mwa London, West Ham United. Wakiwa ugenini London Stadium, Spurs walianza kwa kishindo kwa kuongoza bao 3-0 ndani ya dakika 50 za kwanza kabla ya West Ham kurudi mchezoni na kupata mabao mawili. Hata hivyo, teknolojia ya kumsaidia mwamuzi yani VAR ilibidi itumike kuinusuru Spurs, kwani yawezekana matokeo yangekuwa tofauti kwa sababu bao moja la West Ham lilifungwa kwa msaada wa teknolojia hiyo. Mechi zingine za EPL zilikuwa kama ifuatavyo. Yes, Arsenal usiku kabisa wakichomoa kwa Southampton, wakati Brighton wenyewe wakifungwa na Leicester City ambayo imekuwa ya moto kweli kweli msimu huu. Crystal Palace na Liverpool, Liver wakiongoza magoli 2-1. Wakati huo Chelsea na Man City inaongoza goli 1-0 na mchezo ni mapu. Man City anaongoza goli 2-1 na mchezo ni half time. Na kufikia hapo ndo tunafika tamati ya Mshike Mshike Viwanjani kwa siku ya leo. Mimi naitwa Ahmed Ali, usiku mwema.